Hamna wewe, hamna. Tusijivuruge. Yaani tuziwashe tu data, tutafute ladha ya Mungu itakayokuwa zaidi ya maumivu na mateso yale ambayo tunaiendea. Kama ni dhiki kuu basi baba aliwahi kusema akasema kama ni dhiki kuu basi tunayopitia ni mimi na mke wangu basi. Sasa haya bibi na wewe. Kuna tu vitu shetani ametuweka kwenye miili yetu tunatufinya kweli kweli. Unakuta ni kamoja, ni tuwili, ndio tunatufinya hivi. Yaje mengi sasa, yaje mengi, yaje mengi. Kama yalivyo kwa wazazi wetu, unaona ukigeuka huku unaliona hilo, ukigeuka huku unaliona hilo, ukigeuka huku unaliona hilo. Je, ladha ya Mungu itakuwepo kwangu kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kuna wakati katika Zaburi 77 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi
Zaburi sura ya 77 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia.
ndio. Naam. Ndio.
Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia.
Naam. Ndio.
Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike.
Naam. Naam.
Naliona mashaka nisiweze kunena.
Ndio.
Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita.
Ndio.
Nakumbuka wimbo wangu usiku, na waza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta.
Ndio. Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Daudi anasema nimpazie Mungu sauti yangu, nimpazie Mungu sauti yangu, kwamba siku ya shida yangu nitamwita huyo, siku ya mateso yangu nitamwita huyo.
Amen.
Lakini kuna